Siku hii ya leo. Sijui Martin Kosgei una yapi ya kusema? Wakazi wa Kericho wanasema nini kuhusiana na matarajio yao siku hii ya leo?
Naam, shukran sana studio. Wa Kenya sasa wako na matarajio mengi hasa hapa katika kaunti ya Kericho. Najua wengi ambao nitaenda kuzungumza nao hapa kwa sasa, wengi watasema hasa angalau serikali ingeweza hasa kuzingatia mambo ya mafuta, kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha na pia mafuta ya kutosha ili wenyeji waendeleze biashara zao za kila siku. Ukitazama pia katika mji wa Kericho kumekuwa na tatizo sana mno kutokana na uhaba wa mafuta, na hivyo basi wakazi wengi wamelazimika kulala nje kwenye foleni kuhakikisha kwamba wameweza kupata mafuta. Ukitazama nyuma yangu pia ni wanabodaboda ambayo imekuwa ngumu sana kwao kuendeleza biashara yao ya kila siku, na hivyo basi biashara imekuwa imeathirika pakubwa. Ningependa kuzungumza nao nisikie wako na matarajio gani siku ya leo ambapo serikali pia inatarajia kusoma ile bajeti asubuhi ya leo. Shukran sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Wewe kama mkazi wa Kericho uko na matarajio gani kutokana na bajeti ambayo inasomwa asubuhi ya leo? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Simiyu, mkaaji wa hapa Kericho, natoka Nyakacho, na leo tuko na matumaini kwamba tunaweza kufaulu kupata mafuta licha ya kukaa kwa muda mrefu siku kuja kwenye laini. So tumepata nafuu kidogo, tunasikia kwamba tunaweza kupata mafuta siku ya leo, na tunatarajia kwamba rais wetu aweze kushukisha mafuta kiasi, kwa sababu tumepitia shida kubwa sana. Mafuta ni bei ya juu, haipatikani. Tunalala ndani ya petrol station mpaka saa hizi. So tunaomba waweze kushukisha mafuta kidogo ili tuwe pikipiki za wenyewe na pia kujimudu kimaisha. Asante sana.
Naam, shukran sana. Tuambie, tunaona leo wabunge leo wanaelekea pale bunge ili kuweza kusoma bajeti. Wewe kama mkazi wa Kericho uko na matarajio gani siku ya leo?
Siku ya leo kwa majina naitwa Gideon, mkazi wa Kericho. Bajeti ya leo tunataka wapunguze bei ya mafuta ili juu tumeteseka sana kwa muda mrefu. Unaona sasa tumelala hapa hivi hatuna pesa. So tunaomba rais wetu wa Kenya Uhuru Kenyatta apunguze bei ya mafuta ili hata tupate ya siku. Unajua unafanyia kazi mafuta kama mkazi wa Kericho. So haya, asante.
Ni bidhaa gani nyingine hasa ungependa pia bei iweze kushukishwa?
Bei kama sabuni saa hii unanunua na 200 bana. Sasa kilo moja mafuta ya kukula sasa imekaa yote lita moja siku hizi unapata na shilingi 400. So tunaomba rais wetu wa Kenya kama utusaidie sana juu hali yetu sasa hii imenyanyasika sana. So tunakuomba utusaidie sana ili tuweze kufanya kazi kwa amani. So rais, leo siku ya bajeti, punguza hiyo bei ili Kenya iende mbele mzuri.
Naam, ukitazama pia mtazamaji, shughuli ni nyingi hapa mjini Kericho, na najua wengi wanasema hasa wamefinyika na hali ya bei ya mafuta na ukosefu pia wa mafuta. Naona tukijaribu kusonga hapa mtazamaji, hao wahudumu wa bodaboda wanataka kutumaliza hapa, wanasema lazima waweze kufikia hapa. Labda nisikie tu moja hapa. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Tunaona bajeti inasomwa leo. Wewe kama mhudumu wa bodaboda umekuwa na tatizo wapi na nini hasa ungependa bei iweze kuangaliwa kwa kina? Kwa majina nakushikia tu.
Kwa majina naitwa Rafael Anakea.
Angalia hapa.
Kwa majina naitwa Rafael Anakea, na tunatarajia siku ya leo venye bajeti itasomwa, rais wetu pia wakumbuke vile tunavyoumia katika uchumi wa mafuta, na ashukisha pia hata mafuta ya mboga, sukari, bei imeenda juu mpaka Wakenya tumeanza kuteseka sana.
Naam.
Ya, nyayo.
Naam, ni wahudumu wa bodaboda, lazima nikutembeze nikuonyeshe hapa mjini Kericho hali ilivyo. Tunaona mafuta imeweza kufika na tunafahamishwa kwamba huenda kufikia jioni ya leo mafuta itakuwa kwa wingi sana hapa katika kaunti ya Kericho, kwa vile hapa ni kituo cha Shell na mafuta tayari imefika na wenyeji sasa wameanza kupanga laini, na ukiona wanazozana, hakuna kuruka laini. Wanasema hakuna kuruka laini, na hivyo basi lazima mpangilio ifuatiliwe kwa vile wakazi ni wengi hasa ambao wanatarajia kupata mafuta asubuhi ya leo. Tunaona umekerwa sana mno. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnston B.
Unatoka maeneo gani?
Natoka maeneo ya Kapsuser.
Naam, uko na matarajio gani siku ya leo ambapo bajeti inaenda kusomwa? Nini hasa ungependa bei ishukishwe?
Niko na matarajio ya kwamba labda leo tunaweza shukishwa bei ya mafuta kwa sababu tumekuwa tukiteseka sana tukipanga laini hivi, na kwa biashara yenye tunafanya hatujapandisha bei kwa matatu.
Naam. Naam, Ukisikia wenyeji wa Kericho wanadai kufinywa zaidi, na hivyo basi pia ile kampuni ya Kewasco ambayo inasambaza maji hapa mjini Kericho wanasema isiponyesha leo, kuanzia kesho watakuwa wanaweza kufunga kampuni ya Kewasco kutokana na uhaba wa maji, na hivyo basi wakazi wa Kericho pia waweze kujiandaa kwa saa kutokana na uwepo uhaba wa maji hapa katika kaunti ya Kericho kuanzia hapo siku ya kesho, iwapo itakosa kunyesha siku ya leo. Kufika hapo, ningependa hasa kurejesha kwenu studio ili muweze kuendelea na shughuli ya siku ya leo ambapo wengi Wakenya wengi wako na matarajio kutokana na bajeti ambayo huenda ikasomwa siku ya leo.
Mafuta ikuje kwa wengi.
Kwako studio.
Naam, shukran sana Martin Kosgei. Ni kwamba bajeti itasomwa leo. Naona Rashid, kuna nuru eneo la Kericho ambapo watu kidogo wameanza kupata bidhaa ile adimu, yani mafuta ya petroli na pia vile vile dizeli.
Naam, na tuelekee moja kwa moja. Ni ukweli kwamba matarajio ni mengi. Na pia vile vile wengi wanasema matarajio yanakuwepo, lakini baada ya bajeti inasomwa, uhalisia wa maisha, mabadiliko wananchi hawayahisi katika shughuli zao za kila siku za kusukuma gurudumu la maisha. Na ndio swali ambalo hata ukimwambia Mkenya kwamba uchumi umeimarika na kuuliza umeimarika wapi wakati bado hali ni ngumu. Lakini hapa alipo mwenzangu Maria Nyambura yupo sokoni ambapo hawa ndugu zetu wameathirika sana. Kama kuna mtu ambaye ameathirika pakubwa zaidi ni mfanyi biashara aliathirika na tandavu ile ya corona, aliathirika pia vile ama anazidi kuathirika na vuta ni kuvuta inaendelea kati ya Warusi ama nchi ya Urusi na Ukraine. Maanake mfumuko wa bei umepanda. Wanasemaje Maria Nyambura na matarajio yao ya bajeti? Na Maria, kama unanipata nifahamishe mengi kuhusiana na matarajio ya wafanyabiashara ikiwa wanapambana na makali ya mfumuko wa bei za bidhaa.
Naam, Rashid na Lulu mkiwa studio, tuko katika soko la Top Market ambapo Wakenya wana matarajio mengi hii leo, ambapo waziri wa fedha Ukur Yatani ataweza kuwasilisha bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023 kwenye bunge. Lakini moja kwa moja niweze kuzungumza na wengi ambao wanasema kuwa maisha, gharama ya maisha imeweza kupanda kwa kiwango ambacho hawaelewi. Lakini nianze nawe tu, pengine uanze na jina lako uweze kunieleza matarajio yako ya leo ni gani kuhusiana na swala zima la bajeti na ukizingatia masuala ya kupanda kwa gharama ya maisha.
Kwa majina naitwa Selin, lakini kitu yenye ambayo ningeweza kusema hapa hivi Kenya yetu maisha imekuwa juu sana. Jambo la kwanza tulikuwa tumestuka kuhusu mafuta, kama sisi ambao tunauza samaki. Mafuta hii ya salad ya kukaranga samaki ilipanda. All of a sudden tena tukarudi tukasikia petroli imepanda. Hiyo petroli inapopanda ndio inatuletea hizo bidhaa zetu ambazo zinakuja hapa. Sasa maisha imekuwa juu zaidi. Sasa tungeomba serikali kwa bajeti yao ya leo, at least watusaidie, waone vile watatufanya kama sisi wananchi wa chini. Sana sana sisi wafanyabiashara, lazima mtu atakula. Mafuta ya kukula ya chakula imepanda, ukienda kwa unga imepanda, ukienda mpaka kwa sabuni, kitu ambayo haijawahi panda unapata imepanda, mpaka chumvi tulishangaa imepanda, unapata chumvi kilo 2 ni 100, kitu ambayo ilikuwa inaishi kwa shilingi 30. Sasa tungeomba serikali ipate kutulilia sisi wananchi wa chini, kwa sababu sisi ndio tunafanya nchi yetu inaendelea. Sasa sisi watu wa biashara tuko juu, tuko chini sana na tunahangaika kabisa. Sasa hapo ndo tungeomba serikali ipate kutusaidia.
Haya, shukran sana kwa maoni yako. Niendelee nawe, anza na jina lako tu uweze kunieleza kama mfanyibiashara unahisi serikali imeweza kuangazia masuala tofauti ya cost of living.
Kwa majina ni Peterson Gaiti, na ukweli wa mambo ni kwamba vile maisha imetupeleka haijatupeleka vizuri hata kidogo. Ni kama wamesahau na sisi, kama wamesahau hakuna watu wengine, tuko na uoga juu hata hatujui kama ile situation iko inasababishwa na vita ya Russia na Ukraine. Tunaona kama hiyo ndio inatusababishia bei ya maisha kupanda. So tungeomba tu waziri na president ujue kwamba maisha iko juu sana. Mafuta hiyo ndio imetugonga kabisa, ya kupika pia imetugonga. Maziwa tukienda kwa supermarket hakuna. Wakenya tuko na shida, na ile kilio tuko nayo ni kama kuna mtu ambaye anaweza saidia Wakenya hawa wa chini. Kama sisi tukiwa kwa biashara tunaumia, na je hawa wenye hawako kwa biashara? Tuko na watoto tunasomesha, hatujui tunawapeleka shule na nini wakifungua. Kwa hivyo tu maombi yetu na matarajio yetu kwa serikali, Hii ikiwa bajeti ya mwisho ya utawala wa President Uhuru Kenyatta, tungeomba tu atulilie, atukumbuke vile tulimchagua tukiwa na heshima na yeye. Maombi yetu ni kwamba akumbuke wananchi wa chini, ndio maisha iweze kwenda chini, juu sasa tumeumia na tunaumizwa.
Asante, asante. Maoni ya mkazi mwingine ama mfanyabiashara hapa katika kaunti ya Nakuru. Anza na jina tu uweze kunieleza makadirio yako ni gani kuhusiana na bajeti ambayo inawasilishwa hii leo trilioni 3.3.
Kwa majina ni Joseph Njoroge, mi nafanya kazi hapa Top Market, na maoni yangu ni kwamba kama ingewezekana tunauza herbs na zenye zimesaidia watu sana. Hata wakati ule mgumu kulikuwa na ugonjwa mkali, watu walitumia herbs sana sana. Kwa hivyo vitu zenye zinatoka nje wasituongezee ushuru tena, at least ziteremushwe ili Wakenya waendelee kufaidika. Tena jambo lingine, tumeona miradi inafanywa mikubwa mikubwa na imeonekana serikali imefanya kazi, hata county government zimefanya kazi, lakini wasiconcentrate tu na miradi mikubwa alafu wasahau na watu wa huku chini, watu wa huku chini, sababu hata kukiwa na mijengo kubwa alafu watu walale njaa, hamsaidii taifa. Ni hayo tu.
Asante. Maoni ya mkazi mwingine mfanyabiashara, labda pengine uweze kunieleza hii leo Waziri Ukur Yatani anafikisha bajeti kwenye bunge. Ni bajeti ambayo itatekelezwa wakati wa rais wa nne, yule ambaye atachukua hatamu. Maoni yako ni gani?
Okay, kwanza nataka kushukuru sana kwa sababu ya bajeti ya siku hii ya leo, kwamba natarajia kwamba hii bajeti ya leo isiwe ni bajeti ambayo serikali wanatarajia kupata viwango fulani vya pesa, iwe ni wakati ambapo imeona vilio vya mwananchi wa Kenya, ambapo iwe ni ya kushukisha vile vitu bei, kwa sababu mizigo ambayo iliyopo ni vile ambavyo unaingia saa zingine shilingi 1000 kwa supermarket, unatoka na kitu ambayo wewe mwenyewe hata watu wakikuangalia wanashindwa wewe ni baba ama ni nani. Lakini kitu ningeomba kwamba wacha iwe ni budget ambayo itaweza kushukisha maisha ya mwananchi wa Kenya. Kwanza ningeomba kwamba waweze kuangalia hii budget, mambo mingi wanatafuta pesa na njia nyingi inakuwa inarudia mzigo unarudi kwa mwananchi. Ningeomba kwamba hawa wanasiasa pesa ambazo wamekuwa wakijiongezea hizi masitting allowance na nini na nini, hizi vitu zipunguzwe, zirudi katika pande ya mwananchi na maisha Kenya yatakuwa mazuri. Ukiangalia nchi kama Rwanda, si kwa sababu ati wana pesa zaidi, ni vile ambavyo wao wenyewe wanasiasa wajiangalii, wanaangalia mwananchi wa Kenya, mwananchi ambao ni wa kawaida. Kwa hivyo ningeomba kwamba bajeti ya leo na waziri wetu isiwe ni ya kufurahisha wakubwa, iwe ni ya kufurahisha Mkenya wa kawaida. Na tukiwa namna hii, tuna matarajio kubwa kwamba kama sasa rais ambao wanataka kuingia wanaahidi watu maisha mazuri ya baadaye. Maisha haya hayawezi kuwa mazuri bajeti ikisomwa vile ambavyo imekuwa ikisomwa. Sasa ningeomba kwamba iwe ni budget ambayo hata hawa wenye wanasimama, viongozi wanaosimama wa kisiasa wao wanalenga kwamba maisha vile ambavyo mwananchi wa kawaida wanasema ati maisha itakuwa mazuri, iwe ni budget inalenga mahali pale, na sisi kama Wakenya tutaweza kuifurahia. Sisi kama Wakenya hatutaweza kulalamika kama vile ambavyo tunasema ati punda amechoka, ati mizigo sijui imekuwa nyingi. Sasa tunaomba kwamba mizigo itaweza kupunguzwa kwa hii budget, na hiyo ndio ombi langu.
Shukran.
Asante.
Shukran. Naam, Rashid na Lulu, kama unavyoona ni hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru ambapo wakazi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala hili zima, wakisema kwamba mwaka huu wanatarajia kuwa masuala tofauti kama vile gharama ya maisha itaweza kupungua kutokana na kusoma kwa bajeti hii. Ni matarajio yao na wanaomba kwamba kana kwamba serikali ijayo, hatamu ya rais wa nne atakapoanza hatamu yake ataweza kuzingatia masuala tofauti ya kuweza kupunguza gharama ya maisha ambayo anasema kwamba iko juu.
Naam, kwa hiyo Mariona.